السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kama mazoea ya Muislamu na malezi, akitoka usingizini amshukuru Mwenyezi Mungu na kumrejesha shukrani za dhati kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Mafunzo ya Uislamu, mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu Muislamu maisha yake mazima ni maisha ya kukaa na kuzikumbuka neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuzishukuru neema kama hizo. Na kadri unavyokwenda kuzishukuru neema za Mola ndio kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokwenda kukuzidishia zile neema zake. Na kadri unavyokwenda kuzikufuru neema za Mola ndio kadri Mwenyezi Mungu yukuandalia adhabu na kukunyima raha ya zile neema ambazo kama amekuneemesha. Kama ada yetu tuwakumbushana baada ya salatu alfajri hadithi moja tufaidike nayo. Na hadithi ya leo, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi hiyo, ajaban li amri almu'min, ajabu ni jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, jambo lake kwake yeye yote ni khair. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, yakimpata mambo ya furaha, mambo yenye kumfurahisha nafsi yake, Muislamu yuwakaa yushukuru kwa kuwa amepatikana mambo ya furaha katika maisha yake. Kwa kile kitendo cha kushukuru yale zile furaha ambazo kwamba zimemfunika, kana khairan lahu, kwake yeye huwa ni khairi kwa kushukuru yale mambo mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea na kumpelekea. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na yakimpata madhara, mambo yenye kumkera nafsi yake na kumsumbua na kumkosesha furaha ya maisha, sabara, hujipamba na sifa ya kusubiri, fakana khairan lahu, kwake yeye mambo hayo yakawa ni khairi. Hadithi hii ni mujazul mabna, hadithi ndogo fupi, lakini adhimul maana, ina maana kubwa sana, kumfunza Muislamu wakati anapopatikaniwa na mambo katika maisha yake. Katika maisha Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba atatuonda sisi, ima atatuonda katika kheri ama atatuonda katika shari. Mwenyezi Mungu aweza kukupa mali nyingi sana, lakini ikawa ile mali kwako ni mtihani, na Mwenyezi Mungu pia aweza kukunyima wewe, kule kukunyima ikawa pia ni mtihani. Kwa hiyo hali zote mbili Muislamu yuatahiniwa na kupewa mitihani. Wakati ana siha Muislamu ni mtihani amepewa, aangaliwe siha yake ataitumia wapi. Na wakati pia Muislamu ni mgonjwa, yuwapimwa kwa ugonjwa wake, fikra zitampeleka wapi. Kwa hiyo akipatikana jambo la furaha, shakara, humshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa ni jambo la madhara pia anasubiria, anavumilia katika hali kama hiyo. Ndio utaona al-Imam Ibrahim ibn Adham ni katika auliyaullah. Ametoka siku moja yuenda zake Makka kufanya haji.
Ametoka rajilan, yuwatembea mashian. Akifika katikati ya njia akakumbana na bwana. Yule bwana akimwangalia muona mwanachuoni yuwatembea na yule bwana yuko juu ya farasi. Akamwambia, ayuha al-imam, aina taksud, wendapi? Akamwambia, nenda zangu Makka. Mwambia, mbona watembea na masafa kati yako ulipo na mpaka Maka ni mbali sana, lakini watembea, mbona huna kipando? Al-Imam Ibrahim ibn Adham akamwambia, amami marakibu kathira anta la taraha, mbele yangu mimi nina vipando vingi sana, wewe ndio uvioni. Wewe wajiona una farasi, wajiona kwenye kipando, basi mimi nina vipando vingi sana, lakini wewe huvishuhudii hivyo vipando nilivyo navyo. Vipando gani? Akamwambia, innazalat alayya na'matun, mimi hapa unaponiona ikinishukia neema, jambo zuri limenishukia, rakibtu markaba shukr, mimi hupanda kipando kinachoitwa kushukuru, kipando changu cha kwanza hicho. Wa in nazalat alayya musiba, na hapo kukishuka msiba, jambo ambalo la kukera, jambo la matatizo, rakibtu markaba sabr, mimi hupanda kipando kiitwacho kusubiri, kipando changu cha pili. Wa in nazala alayya qada, na hapa yakinishukia mahukumio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, rakibtu markaba ridha, mimi hupanda kipando kinachoitwa kuridhia. Yule bwana alimwangalia akamwambia, sirra ala barakatillahi ayuha al-imam, nenda. Falhaqiqa, kiukweli haswa, ana almashi wa anta arrakib, mimi ndio ninayetembea, wewe ndio kwenye kipando. Manake amejua uhakika wa mu'min namna anavyofaa kuishi katika maisha yake. Leo Muislamu akipata tatizo dogo sana, innal insana khuliqa halua, Qur'ani yatuambia kwamba mwanadamu ameumbwa ni mwenye babaiko. Idha massahu sharru jazua, akipatikaniwa na shari anababaika sana. Mbona mimi, mbona nimefanywa hivi, mbona nimefanywa hivi mimi? Hafikiri kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Mbona mimi nimekuwa kama ni mfano kwa wengine. Wa idha massahu alkhairu manua, na khairi ikimpata pia badala ashukuru anazuia, hapeani wala hasaidii. Lakini hali ya mu'min ni yule ambaye kwamba wakati wa shida anashukuru, anasubiri. Wakati wa furaha anashukuru zile furaha ambazo kama zimemfunika. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuona sisi katika kila hali. Yule mwenye dhiki na dhiki zake Mwenyezi Mungu yomuona katika hizo dhiki, na yule mwenye nafasi ya maisha pia naye Mwenyezi Mungu yomuona katika ile nafasi aliyokuwa nayo. Hatufai kubabaika sababu tuna Mungu sisi. Ndio utaona Saidina Abubakar alipoingia katika pango na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Saidina Abubakar akiangalia aziona nyayo za Makuraish wamekuja. Mwambia Rasulullah, lau mmoja wao ataangalia chini yetu ya nyayo atatuona. Mtume mwambia, ma dhannuka ya Aba Bakar, una dhanna gani wewe? Bithnain, kwa watu wawili, Allahu thalithuhuma, mnapokuwa wawili jueni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye watatu wenu. Aeka maana katika moyo wa Saidina Bakar, ujue kwamba kila unapokuwa katika dhiki na katika kheri una maiyatullah, una upamoja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali hizi ndizo pale ambapo kwamba huonekana wanadamu kiasi cha imani zao. Ukatikiswa vizuri. Mtume amekaa na mamake miaka sita, miaka sita hajachanganya, labda ni mkubwa hata huyu kijana. Mamake ameondoka ulimwenguni, amechukuliwa na babu yake ambaye hakuna Mzazi anayempenda mtoto kama babu anavyompenda mjukuu wake. Amekaa naye miaka miwili tu, ameenda zake. Mtume taraaraa yatima, ameleleka akiwa ni yatima huku na huku. Fikiria mpaka ifikie mahali mtume awe atalisha ng'ombe na mbuzi Maka, apate ujira, aishi na maisha yake. Unajua ni maisha magumu kiasi gani? Lakini yote tisa ni kwamba Mtume amejipamba na kuwa na uvumilivu katika hali ile. Angalia hawa watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwapima na kujua imani zao, pamoja na kama Mwenyezi Mungu ajua imani zetu. Mtume tuambia katika hadithi, thalathatu min bani Israila, kuna watu watatu katika Banu Israil, arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu alitaka kuwaonja hawa watu. Fa arsala ilayhim malaka, Mwenyezi Mungu akawatumia malaika. Kulikuwa na al-abrasa, al-aqra'a wal-a'ma. Kulikuwa mtu ambaye kwamba ana mbalanga, mwili wake umeharibika. Kulikuwa na mmoja yeye ni kipofu, na kulikuwa na mmoja yeye ni kipara, yani hamei nywele zake. Tuambiwe huyu malaika akamfuata yule mwenye mbalanga. Alipomfuata akamuuliza, kitu gani watamani wewe? Wapenda nini? Yule bwana akamwambia, al-launul hasan, kitu ninachokitamani kwanza nipate ngozi nzuri ipendeze, maana hii ngozi yangu si nzuri. Leo hapa kila mmoja ana jambo lake ambalo lilitamani. Kila mmoja tukianza kuulizana, mimi nipate mke mzuri, yule nipate mtoto mzuri, yule nipate kazi nzuri. Kila mmoja ana jambo lake ambalo kwamba liko katika fikra yake, tumuh, zile dreams zake yuko nazo kila mmoja kati yetu. Bwana amefuatwa, atamani nini? Ambaye al-launul hasan, nipate ngozi nzuri. Kisha watu waache kunichukia kwa sababu hii ngozi yangu unachukiza kwa watu. Watu wasinichukie. Tuambiwe yule malaika famasahahu, akamfuta yule bwana, akapata rangi nzuri, ngozi nzuri sana. Kisha akamuuliza, ayul mali ahabbu ilaik, mali gani wapenda wewe katika hizi amwali unazoziona ulimwenguni? Hapa kila mmoja tukiulizana biashara gani wapenda, kila mmoja na biashara yake ambayo ajua nikiipata hii biashara hii mambo yangu yatakuwa super. Kumbe hujui uwezo ukapata hiyo mali ukatamani ungerudi katika ile hali yako ya mwanzo ya kutokuwa na mali. Kwa sababu ukishapata tu kuna watu kana kwamba kungoja, mara KRA hawashakuja, mara maskini hawaomba, mara yule mmetumwa nyinyi. Maana katika kila hali lazima uonjwe. Wapenda mali gani wewe? Sasa mimi napenda, akasema al-ibil, ngamia. Mimi nafurahi nikiona ngamia, kwa hivyo napenda nipate ngamia. Tuambiwa fa'u'tiya naqatan ashra, akapewa ngamia ambaye kwamba ni mjamzito karibu kuzaa. Kisha yule malaika akamwambia barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie. Akaondoka. Fa'atal aqra'a, akamfuata yule mwenye kipara, akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wapenda wewe, unatamani nini? Akamwambia ash-sha'ru al-hasan, mimi natamani nipate nyele bwana, naona wenzangu wachana nyele, mimi sichani, kila siku paka mafuta tu, kipara. Nachokitamani mimi nipate angalau nyele na mimi angalau kama kuna kunyoa hizo style zetu tunazonyoa vijana, na mimi ninyoe. Famasahahu, malaika akamfuta yule bwana, akamea nyele mzuri. Kisha akamuuliza ayul mali ahabbu ilaik, mali gani wapenda wewe, kama ni mali gani katika hizi amwalu dunia? Akasema albaqar, mimi natamani ng'ombe, nikipata ng'ombe mimi nitajiona mwenye bahati katika maisha. Fa u'tiya baqaratan hamila, tuambiwa akapewa ng'ombe pia mjamzito. Kisha malaika akamwambia barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie. Fa atal a'ma, akamfuata yule kipofu sasa. Kifika akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wakipenda wewe? Akamwambia ayarudda Allahu ilayya basari, mimi ninachokitamani natamani Mungu aregeshe macho yangu niwaone watu. Maana kipofu atamani angalau waone. Hizi neema ya macho jamani, neema kubwa. Na kama uiona si neema, mtafute asiyeona akwambie hii neema namna ilivyo. Tuamba kipofu siku moja Alikaa mahali uwanjani akasema, ya Rabbi, nijalie nione japo dakika mbili. Macho yake yakafunguka. Alipofunga akaona jogoo mbele, kisha akafungika. Sasa siku hiyo baada ya muda mrefu amekaa uwanjani, mara ambiwa, jamani, ndovu huyo yuaja, ndovu huyo, jamani, ndovu. Ani watu wapiga fujo, watu wakimbia. Auliza, ni mkubwa huyu ndovu? Ambaye ni mkubwa kuliko jogoo. Yaani yeye fikra zake aona hakuna kitu kikubwa ulimwenguni kama lile jogoo aliloliona. Neema jamani ya kuona neema moja kubwa sana. Ndio utaona Mwenyezi Mungu akasema, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kusikia huku na kuona na nyoyo, hizi ni neema ambazo kwamba tutaulizwa tulivyozitumia siku ya Kiyama. An yarudda Allahu ilayya basari, naomba tu Mwenyezi Mungu aniregeshee macho yangu, niwaone watu, nione vitu, nione ulimwengu. Taambiwa famasahahu, akamfuta yule bwana, akaregeshewa macho yake, kaona, ikafunguka. Kisha akamuuliza, ayul mali ahabbu ilaik, utamani mali gani wewe? Asema, mimi natamani alghanam, mbuzi. Basi naye pia ambiwa akapewa mbuzi, pia mjamzito. Kisha akaambiwa barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie. Yule malaika akarudi zake alipokuwa. Hawa mabwana watatu, yule al-abrasa, yule al-aqra'a, yule al-a'ma, tuambiwa yule kule fakana lihada wadi min al-ibil, yule akaja akawa na zizi kubwa sana la ngamia, ngamia wengi. Yule naye kule wakana lihadha wadi min al-baqara, akawa na zizi kubwa la ng'ombe. Walihadha wadi min al-ghanam, na huyu naye pia ana zizi kubwa la mbuzi. Baada ya muda mrefu, yule paka wamezaana mpaka limekuwa zizi, ina maana ni muda mrefu sana. Kisha yule yule malaika akaja tena akamfuata yule mwenye mbalanga sasa, fi suratihi wa hayatihi. Yule malaika akajibadilisha yeye sasa ana mbalanga, akajibadilisha yeye kwamba ni maskini. Yule malaika akamfuata yule alokuwa na mbalanga wakati huo, akamfuta na akampa mali akenda zake. Alipomjilia yuko busy, kuna wanaonunuliwa ngamia, kuna wanaokuja, kuna waliozaa, yani yuko busy na mali yake. Alipokuja amwambia, rajulun miskinu, mimi ni mtu maskini, inqata'at alayya alhibalu fi safari, mimi zimenikatikia, nilikuwa nasafiri, hapa nilipofika fare imeniishia, chakula sina. As'aluka billadhi a'taka al-lawn al-hasan, mimi nakuomba kwa yule ambaye kwamba ankupa wewe ngozi nzuri, naqatan, unipe japo ngamia mmoja, atabalaghu biha fi safari, angalau nimtumie, ima nitamuuza au nitampanda, nifikisie, nimalizie hii safari yangu. Yule bwana akamwangalia, ashasahau mwanadamu, amwambia alhuququ kathira, haki nyingi ndugu yangu, mambo hapa ya kufanya, hatuko busy ajabu. Wewe zungumza mambo ya safari, kuna wengine wamekuja mayatima pale wataka kuomba, yule pale ni mjane ataka shida, yule pale sijui nani, mambo ni mengi, acha wewe. Yaani hapo upati kitu, mambo mengi. Pale pale malaika akambadilisha, akamwambia kaani aarifu, kana kwamba nakujua wewe. Alam takun abras, wewe hukuwa na mbalanga wewe, yakdhiruka nnas, watu kawa wanakuchukia mtaani. Mwambia mimi nilikuwa na mbalanga. Inama urithtu hadha almal kabiran an kabir, hii mali mali ya mababu bwana. Tumerithi mababu na mababu na manyanya huko nyuma, twarithi. Mimi mrithi babangu hii mali, wewe mrithi babako wewe. Na ndiyo namna leo mtu alivyo, ataishi na watu vizuri hapa, vizuri sana, ana kijirumu chake kimoja hapa mtaani, hata asende mbali, akae tu Nairobi baada ya miaka miwili, akija hapa itakuwa hata Kiswahili pia hakijui. Watu namna wanavyobadilika haraka upesi na kuadapt vitu ambavyo kwamba sio vyao. Mimi sikuwa na mbalanga, hii mali tumerithi, huu utajiri ni utajiri wa familia. Yule malaika akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa mrongo wewe, fasayyaraka Allahu ila ma kunt, Mwenyezi Mungu akurudishe kule kule ulikokuwa. Malaika huyo akaondoka kenda zake. Basi yule bwana akaanza kufilisika, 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 na ngozi huku yaharibika, mali zikaondoka, njaa ikarudi na maradhi yakamuanza kama ilivyokuwa zamani. Faata al-aqra, akamfuata yule alokuwa na kipara, yule ambaye amenyele, fi suratihi wa hayatihi. Akienda malaika akajibadilisha yeye mwenye kipara, sasa ni maskini, hana chochote. Hadithi yatuambia faqala lihadha mithla ma qala lidhak, Akamwambia yule mwenye kipara kama alivyomwambia yule mwenye mbalanga, mtu maskini nasafiri, nimekatikiwa safari, naomba wewe Mwenyezi Mungu ankupa nyele nzuri, unipe japo ng'ombe mmoja. Faradda li hadha mithla ma radda li dhak. Huyu naye majibu yake akawa majibu kama yule yule kule nyuma. Mbele alhuququ kathira, haki nyingi sana, mambo mengi, tuko busy sisi hapa. Mimi naona una issue, labda utakuja kununua ngamia, utakununua ng'ombe, kumbe utakuja kuomba. Hapa hakuna. Akamnyima. Amwambia kaani arifu, kama kwamba nakujua wewe, alam takun aqra, wewe hukuwa na kipara wewe, ikawa una nyele, yakdhiruka nnas, watu wakikuchukia wewe, hata kuposa upewe binti sababu ya jipara lako hili, hukumbuki. Mtume alikaa na masahaba amekaa msikitini, akaingia bwana fulfulu shahr, nywele zake rafu, rafatu thiyab, nguo zake matambara matambara. Akaingia akauliza masahaba, kaifa tauduna hadha, mumuonaje huyu? Akamwambia hadha hariyun idha talaba an yurad, huyu atakiomba haizi pewa, wa idha khataba an la yuzawwaj, na ataki posa apewe binti huyu. Ali njaa tupu zile. Akakaa yule bwana. Baada ya muda mchache akaingia bwana hapo, msafi mzuri, anukia, amekaa msafi kabisa. Akauliza, wa kaifa tauduna hadha, na huyu muonaje huyu? Akasema huyu hariyun idha talaba an yurad, huyu atakiomba apewe huyu, wa idha khataba an yuzawwaj, na akiposa tu pale pale kwa pale apewe binti. Akamwambia umeona yule aliyoingia wa kwanza, yule ni mbora hata wakawa hawa milioni, yule mmoja ni mbora kuliko hawa milioni. Alam takun aqra, yule bwana amwambia hukuwa na kipara wewe, yakdhiruka nnas, watu wakikuchukia, Mungu akakupa. Akamwambia hapana, mimi bwana imali nimeirithi kwa wakubwa zangu, nimesahau. Malaika akamwambia in kunta kadhiban, ikiwa mrongo wewe bwana, fasayaraka Allahu ila ma kunt, Mwenyezi Mungu akurudisha kule kule ulikokuwa. Malaika akaondoka. Yule bwana akaanza mara mashilingi mara nini, nywele zikaharibika, mali zikatilifika, akarudi katika hali ya maskini. Faata al-a'ma, akamfuata yule alikuwa kipofu sasa, fi suratihi wa hayatihi, akamfuata katika ile sura yake na pambo lake. Maana yule malaika akajifanya yeye ndio mwenye upofu sasa. Alipofika yule bwana alikuwa na shughuli zake, akaacha, akaja akamsikiza. Nini? Rajulun miskin, mtu maskini, sina njia, naomba tu mbuzi mmoja tu, angalau nimtumie safari yangu niende nayo. Akamwambia sikiza bwana, huyu kipofu alikuwa tofauti na wote. Akamwambia sikiza, laqad kuntu a'ma, mimi nilikuwa kipofu, sione hivi hizi mali zote hapo unazoziona, mimi nilikuwa kipofu sioni. Faradda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu akanirejeshea macho yangu na Mungu akanipa hizi mali. Fakhudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta, twaa utakacho hapa na uwate utakacho, na kaa ukijua kwamba kile utakachokitwaa katika hii mali kwangu ni bora kuliko kile ambacho kama utakiacha hapa. Na yeye akamwambia mimi ni malaika, nimetumwa kwenu kuwapima imani zenu. Wale masahiba zako, yule aliokuwa na mbalanga, aliokuwa na kipara, wale wamefeli. Laqad radhiya Allahu anka, Mwenyezi Mungu wewe amekuelea radhi, amekuridhia Mwenyezi Mungu wewe. Wasakhita an sahibaik, wale wawili wenzako wale Mwenyezi Mungu amewakasirikia, kwa sababu walipopata wakasahau kwamba walikuwa hawana siku za nyuma. Saa hii Mwenyezi Mungu amewashukishia hasira zake. Ndugu zangu, hakuna mtu anayejua kesho yake na hakuna mtu anayejua hitma yake. Aweza mtu kwa sasa akawa ni maskini mpaka ikawa watu wampigia mfano, na akaja akawa ni tajiri wa kupindukia mpaka watu wakampigia mfano. Na aweza mtu leo akaja akawa ni tajiri wa kupindukia, kisha baada ya muda mali zikaondoka, akaja akawa ni maskini, ni bega town labda yuaomba, kwamba muona yule alikuwa na magari, yule alikuwa hivi na hivi, lakini akawa kika una shilingi 10 hapo, una shilingi 20 hapo, mpaka ukashangaa imekuwaje hali hii. Utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ajaban li amri almu'min, ajabu ndugu zangu ni jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote kwake huwa ni mazuri. Katika kila hali mwanadamu ana thawabu nzuri sana Mola amemwekea. Akipatikana dhiki ajipambe na subra, akipatikana na khairi Ajipambe na kushukuru. Wala in shakartum la azidannakum, wallahi endapo mtashukuru basi nitawazidishieni nyinyi, lakini mkikufuru, inna adhabi la shadid, adhabu yangu mimi ni kali. Waangalieni watu wa Saba, ardhi za Yaman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazungumzia watu wa Saba akasema, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Saba kulikuwa na muujiza, kulikuwa na aya kule, jannatani an yaminin wa shimal, walikuwa na mabustani mawili kuliani kwao na kushotoni kwao, mabustani yamejaa matunda. Mwenyezi Mungu aliwaambia, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, kuleni lakini muweze kushukuru hizi neema. Hii ni neema. Wenzenu watamani neema ya chakula, nyinyi mko nayo, mshukuruni nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, muko ndani ya mji mzuri sana na mna Mola mwenye kukubali samahani anapoambiwa nisamehe. Hizi neema walizokuwa nazo watu wa Saba, katika suratu Saba Mwenyezi Mungu yasema fa'aradu, hawakuzishukuru zile neema ambazo Mola amewapa, wakaanza kuzikufuru zile neema, kuzitumia vibaya na kujiona kwamba wao ndio kila kitu. Fa arsalna alaihim sayla al-arimi, tukatuma mafuriko makubwa sana yenye nguvu, yakenda yakaharibu haribu yale mashamba waliokuwa nayo. Fabaddalnahum bijannatayhim, Qur'ani yasema tukawabadilishia yale mashamba yao sasa, bijannatay dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Baada ya kuwa kulikuwa na matunda matamu, matunda yenye nyama mzuri, matunda yenye harufu mzuri, tukabadilisha sasa. Baada ya ile starehe waliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu asema tukabadilisha, tukawapa matunda yaliokuwa uchungu, matunda hayana ladha, matunda yana harufu mbovu, wa shay'in min sidrin qalil, na kitu kichache kutokana na kunazi. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho alisema dhalika jazainahum bima kafaru, hivyo ndivyo tulivyowalipa kwa kukufuru kwao. Wa hal nujazi illa alkafur, na kwani hatulipi isipokuwa wale wenye kuzikufuru neema zetu. Mara nyingine tuambiwa kwamba haya matatizo ni neema. Mtume SAW asema katika hadithi, inna minan nasi nasa, katika watu kuna watu ma salaha ahwalahum illa alfaqru, hakuna kilichotengeza ile hali yao wao isipokuwa ni ule ufukara. Yani ile wewe kurauka labda kuja msikitini, kurauka labda adhuhuri kabla adhana ushaingia msikitini. Mtume asema baadhi yao watu hao ni ule ufukara ndio umewafanya wamekuwa hivyo. Walau aghnahumullahu lafasada ahwaluhum, lau Mungu atawapa hao basi hawataonekana katika ibada, hali zitakuwa mbaya. Mara nyingine haya matatizo kwetu sisi ni neema. Kama vile mtu kuhusudiwa, baadhi ya ulama wasema kule kuhusudiwa huwa ni neema, maanake una kitu ambacho kwamba yule aliyekuhusudu hana. Ndio al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi akasema katika maneno, idha lam tajid laka hasidan, ikiwa katika maisha yako hukupata mwenye kukuhusudu, fa'lam annaka insanun fashil, jua kwamba ni mwanadamu uliyefeli wewe kimaisha, maanake huna cha kuhusudiwa, umefeli. Lakini unapoona watu wamekuhusudu, watu wakupiga vita, ni kwamba una kitu wale wanaokupiga vita hawana kile kitu. In asabathu sarra'u, Muislamu akipata na jambo la furaha, shakara fakana khairan lahu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni khairi kwake. Saidina Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kaifa ashkuruk, na kushukuru vipi? Wa shukri yahtaju ila shukri, na kule kukushukuru pia ni neema nyingine ambayo kwamba yahitajia pia shukurani zaidi. Maanake sio kila mmoja hupata hii neema ya kuweza kushukuru. Kwa hiyo kule kushukuru ni neema ambayo kwamba pia nayo yahitaji yao ushukuru tena kwa kuwa umeweza kushukuru. Mwenyezi Mungu akamwambia, idha arafta dhalik, ukishalijua hilo kwamba neema ya kushukuru nao ni neema nyingine yahitaji ya shukrani, faqad shakartani haqqan, ushanishukuru pia hapo. Wa in asabathu dharra, na madhara yakimkuta, sabara fakana khairan lahu, huvumilia na akasubiri ikawa ni kheri kwake. Saidina Ayub aliugua takriban miaka 18. Ukiwa mwambia si uombe Mwenyezi Mungu wewe nabii upoe, amwambia nimeishi miaka mingi sana na ngoja, yani ile miaka yangu ya uzima iwe sawasawa na miaka yangu ya maradhi, hapo nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yani ikiwa niliishi miaka 50 mzima sijaumwa, basi pia niugue miaka 50. Yani katika uzima na ugonjwa miaka iwe sawa sawa. Hapo nitaanza kumwambia ya Rabbi nipoze, sababu nilikuwa mzima miaka 50, sasa ni mgonjwa miaka 50, naomba pozo. Lakini nimeugua miaka 18, kiasi kidogo tu. Leo mtu aweza ugua siku mbili tuna kipande, mimi nimerogwa hapa, si rahisi. Pana mkono wa mtu hapa. Si maisha ya Muislamu kukaa kutegemeza mambo kwa mtu kama namna tulivyoeleza katika hadithi yetu ya nyuma. Almuhimu ni kwamba hadithi yetu ya leo, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها وأنت ناصرها على من عداها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. وصل اللهم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم والعفو منكم.